Najua mimi simjui babe. Do you trust me? I don't know this guy. Mimi sijui
Nikutrust
Are you for real?
nani.
mtu anakuja na flowers anakuambia
Like, are you serious? Are you serious?
Unaniletea maua ya nini?
anakupenda. Hizi
Mimi
Like, are you
ni mawati hizi.
simjui,
serious? Are you
Hizi ni nini wewe?
simjui nani.
serious? Like, are you even serious?
Hizi ni nini?
Mimi sijui nani.
Eh?
Like, are you even serious?
Una date na mtu kaa huyu?
Mimi si who is this guy?
Kelly, are you even serious?
Me I don't know.
Are you even serious?
Na date na unampeleka wapi
Huyu.
Are you even serious?
babe and I'm enough with you.
Then anakujaje anasema ni wewe?
I don't know who this guy is.
Mbona akuja aseme ni wewe?
Wewe ni nani? Unataka nini?
Unajua,
Eh?
I don't want peace. Sawa?
Babe, babe.
Abroad. Anakujaga, anaenda, anakuja, anaenda, anakuja, anaenda. Sawa.
so you are the business.
All this. What's wrong with you? You
Cheki.
Bro, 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 bro,
told me this is your friend, babe.
Cheki.
si nini?
Sikiza.
Shika hapo bro.
Ndakuachia hiyo kiumbo yako nione utapelekana nayo wapi.
Relax.
Hey.
Sipendangi mchezo.
Eh, ona venye ana dance.
Unasikia?
We,
Unaweza linganisha mtu kama huyu na mimi?
are you okay?
How can I be okay after all this? Who is this guy?
Okay, who is he?
I don't know this guy.
You don't know him.
I've told you.
TikTok kwa choo.
Eh, nilikuwa niko
TikTok kwa choo.
eh.
Huwezi wachia TikTok mahali normal?
Hapana babe, unakumbuka nikwambia kuna time tumbo imekuwa ikinisumbua. Sasa ndio nilikuwa nikienda msalani, I'd use my phone.
Use your phone.
Yeah.
Ukiwa kwa choo juu unaumwa na
Like 4 months ni tumbo tu.
Yeah, TikTok too. I'd just scroll kwa TikTok.
4 months ni tumbo tu.
You are lying.
I'm not lying. Babe, hata unajua niko na shida ya ulcers.
Unajua ndo nikuja kutafuta huyu. Eh? Ndio nikuja nilikususpect sana.
But baby girl, msichana wangu huku kwanga hivyo. Kwani shida zote zimetokea wapi?
Hapana mam, unajua shida ni sasa hadi kama nilikuwa tuelewe.
So watu wangu tumefika place hapa hivi. Bro, naona bado kuna machungu fulani.
Sana.
Tumesema ni hapa kwa sababu wametupatia location, tumekuja na kulingana na the location yenye tumekuja nayo ni hapa inaonyesha na tumefika. So wacha tuingie ili tuweze kuongea tujue inakuaje. Nasikia wanaongea ndani,
Eh, nasikia.
wanapiga story ndani.
Ah.
Karibu.
Yes, mambo vipi?
Mambo tuko tu salama, labda nyinyi.
Hata sisi tuko poa.
Karibuni kiti.
Asante sana. Tumewatembelea kidogo huku.
Asante, karibu.
Maana umejificha huku na mtoto wako.
Tumerudi kwa nyumba. Karibu kijana wangu, kiti ka.
Asante.
Lakini huku ni wapi?
Hapa ni kwangu.
Hmm?
Hapa ni kwangu.
Kwako?
Kwako.
Eh.
Oya, kwa nani ni wapi?
Kwetu ni wapi?
Nyumba yenu iko wapi?
Hmm?
Nyumba iko, tunaongea kwanza.
Watu wangu hapa kuna shida.
Na mbona venye
Hey, unisongeshee wangu.
umetuma location hujasema hapa?
Na si ametumanisha ndio
Ati umesema hapa ni wapi?
Babe, obviously ningekwambia ungekuja, ningekwambia ukuje home ungekuja.
mkuje kwa mama.
So
So kwani tudanganye?
Sijakudanganya. Babe, suka tuongee kwanza.
natuchanganya. Sisi tulikuwa tunataka kuja kwa nyumba yenu. Tulitaka kuenda kwake, sio kwako.
Si watoto wanakuja kwa mama yao, tunatengeneza maneno ndio waende.
Amekuambia makosa amefanya?
Si kijana wangu nilikwambia kwa airport tuende kwa nyumba tutaongelea hiyo maneno itaisha.
So uko sure tukiongea tutamaliza?
Eh, tutamaliza. Hakuna kenye inashindikana kutengenezeka.
Atasema ukweli.
Atasema ukweli.
Utasema ukweli?
Nimekuwa nikisema ukweli babe.
Macho yako inaonekana tu unadanganya.
Hapana. Ni ukweli babe, kaa tuongee. Usikasirike.
Mimi labda nikae hapa. Hii ni noma.
Hapana, tutatengeneza tu.
Sasa hapa tutaongea aje?
Tutaongea tu si.
Nyumba yenyewe ni nyumba yako ni kiasi gani bro?
Nyumba yangu ni 3 bedroom.
3 bedroom.
Eh.
Hii nyumba ni size gani?
Hii ni one bedroom.
1 bedroom.
Mm.
Kusema tu ukweli tutakaa wapi? Mimi ni tayari niona nimekaa kwa meza.
Na si mwingine akae pale. Mm.
Yangu nyumba ndio nataka.
Babe, si tunasema ndio
Si ndo nasema maneno
Sijaridhika naye.
tunaenda.
tutatengeneza tu kijana yangu, tutatengeneza tu kila kitu itakuwa tu sawa.
Unanileta aje kwa madhe?
Naona unapika, unajua
Babe, yani leo hadi kuja kwa mother is an issue.
mimi nakuanga anyway, madhe kaa hapa kidogo tuongee.
Not an issue. Sijasema ni issue, but ni poa unaambia mtu tunakuja kwa madhe kusolve.
Kaa hapa.
Mimi hujaniambia chochote.
Director kuja mbele kidogo.
Ama umeniambia? Ha?
Babe, ningekwambia ungekuja.
Umeniletea mtu airport.
Kumejaa.
Sili bado unaleta kwa madhe.
Babe, sijakuletea mtu.
Aya, niambie sasa.
I told you I don't know that guy.
Okay, mimi ndio huyu, niambie sasa.
Madhe umesema hatukuja hapa tu solve, si ndio?
Mm.
Haya, tuko hapa.
Sasa maneno tutatengeneza tu, maneno itaisha.
Kidogo ni mimi mtanisamea, mimi hapa ndio nitakaa. Mimi nyinyi wenyewe ndio mmetuleta mahali kidogo.
Sasa kijana wangu,
Sasa
Yes, ma'am.
wacha maneno mingi.
acha nikuwekee hii. Aya.
Tulia, kuwa mpole, tutengeneze maneno, amani ikue. Huyo mwenye msichana wangu alikuletea airport, labda hata amjui, anakuambia ukweli, lakini we unaona ni kama uwezi, unaweza dhani si ukweli, lakini ni kama amjui.
Unajua unadanganya.
Madhe, madhe,
Haezi kosa kusema amjui na akuja aseme tena anamjua.
madhe, mimi nakuheshimu sana. Sana, nakuheshimu sana. Huyu msichana wako tumekaa miaka ngapi?
Sasa mnaelekea miaka 7.
Miaka 7. Miaka 7. 5 tulianza kudate, nilipatana
Mlianza kudate shule, si ndio?
Akiwa shule.
naye Facebook. Ndio nilikuwa nakuelezea.
Yeah, ulikuwa unanipa story alafu ikakatika.
Tulipatana na mama Facebook. Ile alikuwa amevaa, nilikuelezea, long ya white, shirt ya black, raba za.
Sasa huyu sasa.
Mimi nape hiyo ndio kala mimi napenda. So nikamwambia unakaa familia kwangu. Akaniambia ushaimwona wapi? Nikamwambia nishaikuona tulikuwa tumeenda games kwa shule. Pia anapenda games. So tukapatana hiyo mara moja, but ilikuwa tu ile rafiki za games za shule, unaelewa. So hapo ndo tukaanza hivyo, tuka date hadi tukaoana. Hadi nikapata chance ya kwenda majuu, nikaenda Qatar.
Yeah.
Nimefanya huku kazi ya udereva but haikuwa na pesa sana. Sasa unajua lazima ubadilishe maisha.
Yeah.
Ndio nikaenda kubadilisha maisha nje.
Okay.
Kubadilisha maisha nje, obvious huwezi enda nje bila mke wako. Qatar ni nchi wanakubali, si kama hizi nchi zingine lazima sijui ufuate sheria gani ya Qatar ni sama ukaa Kenya.
Yeah, naelewa.
So nikasema mimi siwezi acha bibi yangu huku niende naye huko.
So ndo ukamchukua mwende muishi wote huko.
Nikamchukua yeye tuishi wote huko.
Okay.
Tumekaa wote, nimefanya kazi vizuri, tumekuwa tukiishi tu vizuri. Then ikafika ni wakati wa kufanya mradi zako juu hamwezi ishi tu nje, lazima mkae na mahali penye mnajishikilia kama nyumba, mjenge, mnunue shamba. Ionyeshe matokeo yenye pia mnafanya huko nje iko aje.
So as at now, kuna kitu mmeshafanya pamoja, like mmejenga ama ni planning juu mmesikia kitu kama 3 bedroom?
Yeah, si planning, tulianza kuplani kitambo na project ikaanza.
Okay.
Mi mwenyewe sijaona, lakini si mke wangu na
Ni ile nilikuwa nasikia mama na msichana yake kudanganya ati iko Kisii. Kisii upande gani?
Iko Kisii, iko Kisii Nyamira.
Kisii wapi?
Alinunua huko shamba.
Kisii Nyamira.
Umeshuhudia ukaona? Juu mimi hajai nitumie evidence zozote.
Si labda tukisafiri tuende tuone na macho.
Tutaenda. Sasa unaona nani HQ ndio mimi nikutafute, nilianza kuona vitu fishy sana kutoka kwake. Sana. Simu yake haiki chini. Sometimes unaweza mwita na kuignore tu. Hata zingine unavyo unamwambia, ah, babe nasikia njaa. Anakuambia si upike, mimi nishakula. So hakuwa hivyo.
Okay. Na wewe ni mtu mwenye umemwacha kwa nyumba, umeenda kazi, umerudi.
Kwa kazi nimekuja nimechoka, unaelewa kazi hizo truck nimekwambia.
Naelewa.
Hiyo kazi si mchezo. Tunakutana vitu mingi sana kwa barabara and then uko kwa nchi ya wenyewe pia.
Like mbona ufanye hivyo?
Nagombana gombana na mzungu huku hujui. Umeona? So nikakuja nikapata amebadilisha password ya simu yake. Mimi sikuangi mtu wa kuangalia simu ya mwanamke.
Unampea tu ile freedom yake.
Yangu anajua kila mahali, lakini ukipata ile unaangalia kidogo, kuna time nilikuwa naangalia, kuna I think mam ndiye alicall, then nikaangalia kwenda kuangalia password imechangiwa. Mimi najua password yake ni dead, ni birth yake yenye alizaliwa. Haiendi through. Ah, nikanyamaza, nikamwambia angalia simu yako pale imepigwa na mama. Oh mama, sawa. Mwenye alienda kwa choo hivyo ndiye alienda akakaa huko
So of late you're saying simu anapokelea kwa choo.
kwa choo sana.
Mbona unapokelea simu kwa choo?
Ukimuuliza anasema uko TikTok.
TikTok kwa choo?
Eh, nilikuwa niko
TikTok kwa choo.
eh.
Huwezi wachia TikTok mahali normal?
Hapana babe, unakumbuka nikwambia kuna time tumbo imekuwa ikinisumbua. Sasa ndio nilikuwa nikienda msalani, I'd use my phone.
Use your phone.
Yeah.
Ukiwa kwa choo juu unaumwa na
Like 4 months ni tumbo tu.
Yeah, TikTok too. I'd just scroll kwa TikTok.
4 months ni tumbo tu.
You are lying.
I'm not lying.
Beba tu unajua niko na shida ya ulcers.
Unajua ndio nikuja kutafuta huyu. Eh? Ndio nikuja nilikususpect sana.
But baby girl, msichana wangu huku kwanga hivyo. Kwani shida zote zimetokea wapi?
Hapana mam, unajua shida ni sasa hadi kama ni ilikuwa tuelewani. Tungekaa chini tunaongea. Yeye sasa hadi hivyo venye ningekaa kwa choo imeleta kesi. Nimefanya nini imeleta kesi.
Lakini kama
Na ningemweleza vizuri sisikii vizuri, hata yeye mwenyewe angeenda akanitafutia dawa mam. Akaleta nikameza angalau. Eh. Simu nayo nilikuwa natumia TikTok.
Sasa wewe nawe hata huyu akiumwa huwezi mtafutia dawa umlete.
Mande mimi nafanya kazi ya naingia usiku. Mchana niko kazi na 5 narudi saa 3. Yeye ako na time mob kwa nyumba afanyi kazi.
Na si mwenzako anaumwa.
Umeona? Anaumwa si ile mbaya ati yani ya kupeleka hospitali.
Si nilikupea msichana utunze, nilikupea msichana hivyo ndio venye wanalindanga bibi.
Ndio. Kama ni mgonjwa basi alikuwa mgonjwa, si ndio?
Eh?
Ilikuwa inamuuma. Mbona tukapatikana kwa airport watu wangapi? Yeye na mtu wake.
Babe, huyo mtu simjui.
Ameenda amemwambia ni bro.
Unajua
Insisting na story ya mtu.
Si amesema huyo mtu amjui.
I don't know that guy. Babe, please.
Mtu amemuita jina, amemuita jina, amemletea hadi maua.
Hajai mumeet.
Babe, jina watu hujua. Labda ametoa social media, labda I don't know babe.
Nina roho ya chuma mimi.
Oh, wewe ni celeb.
Social media anakuita mpaka jina.
Hapana, si unajua Facebook, hapana.
Una act movie? Wewe ni mwimbaji?
Unajua Facebook, unajua jina zinakujanga, labda kama namba.
So unajaribu kusema yeye alitukutoa Facebook.
Mi sielewi hadi picha yangu alitoa wapi.
Hii.
Lakini unajua kwa simu yake, nipe simu yako.
Nikidhani alitoa Facebook.
Mimi unanichukua kama sijasoma au ama mfala fulani
Hii ndio simu
Babe,
mimi.
tulikuwa nayo hapo tu.
hapana.
Eh, ilikuwa hivi.
Kuna kitu ilikuwa hapo iko wapi? Hii simu sio tulikuwa nayo, wamebadilisha simu. Yaani tulikuwa nayo hapo iko wapi?
Simu yako iko wapi?
Babe, nilikwambia simu yangu iliharibika place ya kucharge na moto iliisha.
Ikiharibika na tumekuwa nayo airport, tukishuka tumekuwa na simu.
Si mmekuja pamoja airport.
Si moto iliisha. Tukiwa tunakuja na mam simu
Na hii imepatikana aje?
Na hii ni ya nani?
ilianguka.
Hii ni ya nani?
Hiyo nakuanga nayo.
Na hii simu hujakuwa nayo huko?
Okay, hii umetoa wapi? Ama hii unatumianga kwa nyumbani?
Sijaiona.
Eh, nakuanga na hiyo simu.
Madhe, unajua hii simu?
Kwani si anakuanga na simu mbili, ile ingine iko wapi?
Ile ingine imeharibika place ya kucharge haina moto.
Mbona haijaharibika tukiwa huko?
Tunaweza iona. Niko na power bank.
Unaweza ileta?
Place ya kucharge imeharibika.
Alafu huwa unaitumia aje? Na hiyo ndio umekuja nayo. Mbona tuona kama watu wenye tulienda hata class 1?
Hapana, unajua.
Siku hizi umeanza kuharibika huko kwanga hivi. Kwani hizi tabia umetoa wapi? Huko shuleni penye unaenda?
Hapana mam, sina kuambia ukweli.
Ama ni venye nilikuwa nakutuma ukuje ufanye mambo, wewe unakuja shughuli zako huko.
Hapa bro kuna vitu mingi fiche sana.
Hapana, kuna shughuli nilikuwa nakuja.
Nilikuwa unaniambia unapata mshahara lini unipatie niende.
Babe, si nimekwambia nyumba iko.
Kumbe ni vitu zenye unajua unakuja kufanya.
Nyumba iko, nimefanya kazi yote.
Okay, kwa nini hukutupeleka kwa hiyo nyumba? Uko opt kutupia direction ya hapa?
Niliambia mam venye babe alikuwa amekasirika, niliogopa kwenda naye. Sasa ndio nikakuja naye venye mkaulizia direction, nikasema acha niwapee tu direction hapa juu ningewapea nyumbani amngenipata huko. Na mimi nilitaka tusuluhishe tatizo tuko nayo na bwanangu.
Aya, unlock hii simu. Okay. Watu wangu moja kwa moja mpaka WhatsApp. Just want to see kama kuna kitu yoyote. Mimi lakini siamini kitu yenye mnasema. Hata tujatafuta. Hakuna kitu tumetafuta. Si huyu ni jamaa mwenyewe the same same mwenye amepiniwa kwa ile simu nyingine.
Ndio msichana wako vitu yenye anasema ni ukweli.
Huyu ni mtoto wako amepin.
Na msichana wangu huko kwanga hivi.
Huyu kijana huyu si ndio yule mwenye tulikuwa na yeye huko.
Hizi tabia umetoa wapi? Hmm? Hizi tabia umetoa wapi? Huko penye unaendanga shule ndio umeenda umeharibikia huko.
Unajua
Sijui huyo mtu, nimwambia kuna rafiki yangu anatumianga simu.
Hmm?
Alikuwa anaenda shule wapi? Juu ama hata hujui mtoto wako anaishi majuu.
Hapana, anakaanga tu majua, anakujanga tu na anaenda.
Na shule ni gani?
Mm. Masiku zenye akiwa hapa anaendanga huko, anaendanga university. Mm. Hizi drama zote unatoanga wapi?
Bado uko shule? Bro, huyu mtu ako shule?
Mm?
shule na ni bibi yangu.
Mm.
Mimi hata ananichanganya huyu.
Anaendanga shule?
Anaendanga university huko. Mm.
Wewe unaendanga shule gani? Shule yenye unaenda ukiwa abroad.
Mm.
Unajua tukienda na yeye, nakumbuka ile miaka pale nyuma tukienda na yeye.
Nilimwambia kupigia kuambia tunaenda. Na akaniambia ameongea na mama tukaenda.
Sahemu
Alisema venye mlifika huko huku mkubalia aendelee na kosi yake. Sasa venye aliamua kurudi akasema ataendelea na kosi yake.
Sio uliniambia hutaki kwenda ikosi. Eh?
Mambo hapa ni mengi watu wangu.
Ulisema tununue shamba tujenge nifungulie biashara. Ama hukusema hivyo? Nikakuuliza unapenda nini ukasema unapenda mambo na beauty. Ama si wewe uliongea? Ama nimeoa mtu mwingine sasa?
Ni mimi.
Bibi yake ako wapi? Unamjua?
Nani?
Bibi yake unamjua?
Ni mimi hapa.
Ni wewe.
Mm.
Na mbona ni kama kuna mtu tofauti mwenye yeye anajua na kuna mwenye tofauti anaongea?
Juu umebadilika ni kama naongea na mtu mwingine tu tofauti.
Si hivyo.
Okay, fanya hivi eh.
Shida iko wapi?
Hii kitu ninaona hapa, bwana nimalizie kuona kabla haijazima. Ishazima, hebu niwekee hiyo kitu tena. Sawa. Sasa okay. Hello babe. Okay, I'm sorry I just bundled you in the airport. Imagine asha apologize kwa yule jamaa. But hamjui. I'm sorry. I did, kwani
Umeshamtumia message tena?
Hapana, mam,
So una
bundled
ngoja,
hide simu.
you at the airport.
hapana, sija hide.
Umeficha ile, hii ndio simu inatumika. Hii ndio simu unapatananga ukifika nyumbani.
Sija hide, hapana. Hapana, acha nikwambie.
Akikuja huko anatumia ile simu ingine.
But it is here. Aya.
Sina waambia ni rafiki yangu anatumia, amelogin WhatsApp yake kwa simu yangu.
Na una apologize huyu jamaa.
Sikia.
Nataka kujua mambo wewe na huyu jamaa
Na mbona huku apologize?
Amelogin kwa ile simu
mnaendeleza nini?
Eh.
ingine na bado amelogin kwa hii.
Na amelogin tena kwa hii.
Wewe rafiki yako ako wapi?
Wewe rafiki yako kweli?
Rafiki yangu hapa.
Leo utasema ukweli.
I'm sorry babe, I disbundled you at the airport. It was because of that stupid nigger. Hey!
Ni rafiki yako?
Rafiki yangu anaongea na yeye.
Si unaona wanajuana. Kutoka kwa mtu hamjui sasa ni rafiki yake.
Ni rafiki yako unamjua?
Sasa unajua si nimwambia huyo labda amepata jina yangu Facebook.
Mm.
Juu rafiki yangu si tunajuana.
Okay, huyu rafiki yako amechat saa ngapi?
Tuko
Juu simu yako, simu ni hii uko naye. Na ni tofauti na yenye ulikuwa naye.
hapana. Si ame login, si account zinaweza kuwa mbili kwa WhatsApp.
Wewe unafanya nini na akaunti ya huyu rafiki yako?
Kuna time simu yake iliibiwa, sasa venye alieka hapo sijui.
Na hii time unapata saa ngapi?
Akaweka kwa simu mbili.
Babe, ilipata time nilikuwa nimekuja huku Kenya. Hiyo ndio time nilipata simu yake ilikuwa imeharibika. Na ni rafiki yangu wa kitambo sana. Sasa mimi nikamruhusu anaweza tumia simu yangu. Aki babe nielewe, like ni hivyo tu.
Unaona kule stranger mwenye alisema, ule mtu wake mwenye alisema eti wamejuana for 8 months.
Baba si mtu wangu.
Na sasa
Nimetuma huyu wife yangu huku 3
Mama si mtu wangu.
kama si rafiki yako ni sawa.
times. So I wonder 8 months kwa 3 times surely.
Na ule mwenye alitupa karatasi pale chini ukakatakata alikuwa nani?
Yaani yeye alikuwa tu akitoka huko akikuja straight mpaka kwa mtu wake.
Anaenda kwa huyo jamaa. Ama anarudi.
Akishatoka huko straight anapita. Juu hata madhe hajui. Juu ukisikia statement za madhe hapa akiongea hajui kama msichana wake hukuja. Unajua msichana wake hukuja ama
Msichana wako unajua anakuanga
Si anakujanga?
anakuambia tu ako shule.
Si anakuja
anakujanga
Anakuja hadi hapa.
akitoka akienda shule.
akienda shule.
So wewe unajua anaendanga shule.
Anaendanga shule.
Mm.
Seriously?
Si anaendanga course. Si alisema huku mkubalia amalizie kosi yake.
Ule jamaa ni mwalimu? Niambie ni mwalimu basi nikusamee.
Huyo jamaa anafunza nini unit gani?
Mi sijui huyo mtu. Huyo mtu ndio simjui.
Lakini okay, wacha niendelee basi labda utaelewa. Immediately after this stupid person, hey!
Mbona unachukua simu?
Naeleza ni rafiki yangu amsikii. Sasa sahi
Ndio hizo kweli ndio kutuinda kuchomeka hapo, mnachukua simu kwa nini?
Immediately after this stupid person, this stupid person. So he is stupid.
hapana babe, si stupid.
But umetumia terms kali kali kwa simu yako.
Hii yote.
Sasa ukiangalia unani stupid?
Mami, amnielewi, amnielewi.
Yeye ama wewe?
Nimwambia ni rafiki yangu alikuwa anatumia simu yangu.
It's okay, ni rafiki yako tunaelewa.
Aya, ni sawa, ni sawa alilogin akatumia simu yako.
Alilogin. Haja log out bado hiyo account.
Na ule mwenye alitupa barua na ukokota ukararua alikuwa nani?
Very nice. I was almost forgetting.
Hmm?
Huyo alikuwa nani? Unamjua kwanza?
Sasa leo utaongea.
Unamjua huyo? Ama huyo pia umjui?
Mm.
Ama pia alikuona Facebook akakuja airport.
Huyo simjui.
Where did she come from in the first place? Mimi nilishtukia tu mtu amefika na ametupa barua na ameenda na ukararua.
Alitokea wapi? Mm? Akatupa barua na ukaokota ukarararua. Yeye ni nani?
Kwanza babe, una cheat na nani?
Ushaniona na mtu?
Ata cheat na nani?
Eh?
The information that was
Ushawahi niona na mtu?
Kijana yangu
given to me.
Mbona hukuniambia saa hiyo?
unanidanganya hapo, msichana yangu ni mbaya, kumbe wewe ndio mbaya wa mwisho.
Mbona hakuniambia saa hiyo?
Eh?
Hakuniambia saa hiyo mbona?
Mama
Si labda ilikuwa kenye imemstua. Hmm?
Mama nilishtuka.
Kumstua mara hiyo hiyo naenda amepatana na makosa.
Wewe kumbe ule pia alikuwa bibi yake amemkurusia
Hapana.
Madhe unarudia msichana
barua pale. Eh?
hapana, hapana,
wako.
Mm.
hapana, hapana.
Unarudia msichana wako.
Si, lazima nimrudie juu ni mtoto wangu.
Mama,
Tena hizi tabia zenye ako nazo.
The letter was saying that who is Jacinta?
unampoteza.
Mbona hakuonyesha yeye alirarua leta kwa nini?
Si ndio maana alirarua, juu aliona hakuna haja kuambie.
Kwa nini?
Babe, Jacinta is my friend. Why try with Jacinta? Why?
Huyo mwenye aleta leta ni Jacinta.
Hapana, jina ilikuwa imeandika hapo Jacinta.
Ni Jacinta.
Acha kujifanya hujui Jacinta sahi.
How can we prove it?
The girl who used to stay next door kwenye tulikuwa tunaishi.
How can we prove?
Hata wewe unachiti msichana yangu, alafu kunasema msichana yangu ni mbaya sana.
Hapana.
Madhe usiongee, ashainipata. Ashawahi nipata.
Hamta hamtamwekelea.
Ama ashaisikia. Yeye anashindana na simu yangu, tunaishi na yeye, mimi mwenyewe niko nje.
Simu yako ina shida nayo, lakini messages zinakuanga
5 years yeye kanyaga huko. Jacinta ni Mkenya.
Ana messages zinaingia usiku.
Jacinta ni Mkenya ama ni mnini?
Alikuwa anaishi Kenya next door kwenye tulikuwa tunaishi before.
Na mimi nimekaa nje miaka ngapi?
Amekuwa nje miaka ngapi?
Bado niko na yeye.
Mimi sijui, letter ilikuwa inasema bado anaongea.
Na mbona ulirarua kama ilikuwa inasema, si ungetuonesha?
Acha kunibeba pale.
Watu wangu, hata nyinyi fans mnaona hii mambo.
Acha kunibeba pale.
Mtu akuletee barua yenye iko na information ya kwamba mtu wako ana cheat, unafaa kumuonesha, mnafaa kurarua?
Nilikuwa nimekasirika.
Ndio maana alirarua.
So mimi nilikuwa nacheka hizo masaa.
Hapana.
Mimi nilikuwa nacheka.
Unatubeba ufala.
I was there laughing, si ndio?
Hawa wanatubeba ufala. Mimi naona tuende.
Nilikuwa hapo nacheka.
Hey, mbona
Lakini hata huyu kijana wangu ni mbaya. Wewe hapa unazunguka huko nje na wanawake wako hapa unalaumu mtoto wangu
Muulize, niko kazi.
Akishazunguka anaweka kila kitu kwangu.
unalaumu mtoto wangu, unalaumu mtoto wangu.
Niko kazi.
Anaturn everything
Saizi madhe.
Kila kitu unaachia my
against me. I've told you I don't know that guy.
Madhe, nimeinvest nimeinvest na huyu.
My daughter ni mbaya, ni mbaya, wewe ni mzuri.
Nimeinvest na huyu madhe. Ukiona naongea siko ubaya. Nimeinvest ni kwa huyu sana.
Na ule mwanamke mwingine ni nani? Kama umeinvest na huyu.
Yeye ninafaa niambie ni nani?
Si labda tu ulikuwa una invest na ule mwanamke mwingine.
Nimekuwa nje 5 years.
Yeah.
Aje, simjui mimi. Venye alikuja
Sasa venye huyu mjui ndio venye hata huyu ajui ule.
Mngechekeana hapo nje, nilikuwa nawaangalia tu mngechekeana ati majirani tu majirani tu. Nadhani nilikuwa mjinga.
Hizo miaka zote mpaka saizi.
Eh, sileta
Hata kama mimi ni pale.
Sasa hiyo barua ilikuwa imesema ati yewe next door ndio ametuma huyo msichana. Mbona angekuja mwenyewe akatuma mtu mwingine?
Mimi sasa sijui.
Unaona, unaona babes, kutakuwa uko sawa.
The stories are not adding up.
Unataka kuniongelesha, utanitafuta.
Atakutafuta. Kwa sasa hata mimi na feel
Madhe unamtetea?
Lazima nimtetee ni
Beba
Nataka evidence zote yenye mtoto wako amefanya, nazitaka zote.
mtoto wangu.
Nataka kujua shamba iko wapi. Nataka kujua nyumba iko.
Shamba atakupeleka.
Nataka nyumba nijue 3 bedroom iko wapi. Unasikia?
Mhm.
Eh. Hiyo ndo nataka kujua kutoka kwake.
Naam, lakini pia yuko fair.
Sitaki uongo.
Hapana.
Unataka nikuwe fair na nini?
Naona tuchomoke bro. Kwa sababu hii mambo yenye iko hapa inaendelea hapa haileti shangwe.
Unaona siku ataniambia ukweli, atanitafuta.
Na wewe pia umwambie ukweli, ule mwanamke alikuwa mwanamke gani?
Mbona ana yeye mbona anaficha?
Eh, muulize Jacinta ni nani?
Mbona yeye anaficha?
Mbona ulikula ulirarua karatasi ukaweka hapa? Unajua nilitaka kuichukua, alikuwa ameweka watu hapo ni moja tu. Mbona uliweka karatasi hapo kaficha? Ulifikiria ni tu
Na si alijua kijana wangu atachukua.
Eh, angechukua na hiyo ndo dhani proof nilikuwa nayo.
Alijua atachukua.
Proof. Sasa proof yenye umerarua
Na ndio proof yenye huyu pia alikuwa naye ya kuegainst mwenzake.
iko wapi?
Juu yeye pia anamsumbua.
Si alirarua.
Unajua shida ni uko side ya huyu because amekwambia at least you listen to my side too.
Nyinyi kenye inawafanya
As much as I trust, you should also listen to my side.
Ni sawa, both of you mnafaa mnyamanze na mujisikilize nyinyi wenyewe. Kenye nawasumbua nyinyi ni utoto. Hiyo ni mapenzi yenyu yenye bado ya utoto inawasumbua.
Unasikiza muongo kama huyu. Utoto madhe. 30 years.
Eh, ni utoto.
Niko na miaka 30.
Hata kama ni 30 years.
Utoto.
Hiyo mnafanya vitu za embarrassment hapa alafu mnaanza kusema ati nini?
Madhe, I respect you. Madhe, na kurespect sana. Na kurespect kabisa.
Wewe uko na makosa, wewe uko na makosa, unazunguka huko na wanawake yako, unadanganyia mtoto wangu.
Na kama ni hivi ndio tunaongea. Madhe, kama ni hivi- Kama ni hivi mtoto wako anakudanganya.
Unadanganyia mtoto wangu, sasa mtoto wangu ndiye akuwa mbaya.
Madhe, kama ni hivi ndio mtoto wako anakudanganya anakuambia hivyo.
Mtoto wangu hawezi nidanganya.
Nakuheshimu sana. Lakini kama atabadilika hivi venye anaongea hivi, hatutaelewana.
Anaongea tu vizuri, sisi anakwambia tu
Nabadilika, tunakwambia ukweli.
Hakuna ukweli unaniambia, unanidanganya.
Kuna mtu anabisha hapa bro.
Who is Jacinta?
Kuna mtu alikuwa anakuja.
Hakuna ukweli unaniambia hapo, unanidanganya.
Hebu niangalie.
Hakuna.
Director wangu, hebu cut kwanza video, cut hiyo video.